Hata mkizihesabu kiasi gani neema zake hamuwezi kudhibiti. Kwa hiyo sisi petu ni kusema tu alhamdulillah. Tusemeni alhamdulillah, insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa muda niliyopewa leo ni mchache, na insha Allah Mwenyezi Mungu namuomba aniwezeshe niweze kuutumia vizuri, tufaidike sisi, yani mimi na nyinyi, kwa sababu waadhi unapotoa kwanza unakulenga wewe mwenyewe, halafu ndio unawalenga na wale wenzako. Kwa hivyo inshallah naomba tuwe makini ili Mwenyezi Mungu atupe hidaya, kwa sababu Allah ndiye anayetoa hidaya yake. Ndugu zangu Waislamu, leo mada ambayo nimeiandaa inahusiana na kiongozi wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nayo yasema hivi: miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, pia na ubora wake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuliko viumbe vyote. Na kwa kuwa yeye atatuonyesha miujiza na ubora ambao tutaueleza, basi hatuna budi sisi kumuiga yeye katika yale yanayostahiki kuwa aigwe na kufuata nyendo zake tukiwa kama Waislamu, na kwamba ndiyo njia ya uokovu wetu katika maisha yetu ya dunia na huko tunakokwenda akhera. Pia tuelewe ya kuwa kuna baadhi ya ibada zetu muhimu ambazo kama hukumtaja tu bwana huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ibada hiyo haithibiti, kuonyesha kwamba huyu katumwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hatukukutuma wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama illa rahmatan lil alamin, ila wewe ni rehma kwa viumbe wote, al-insu wal jinnu, wanadamu wote wanaonkubali na wasionkubali, pia ni rehema kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi ni rehema? Yeye ndiye sababu ya kupata msamaha, ndiyo sababu ya kuhurumiwa sisi viumbe tuliopo katika ulimwengu kwa sababu ya Mtume Muhammad. Nikija nikiyasema hayo msije ukaona labda nabahatisha. Hapa duniani tu hutokea watu fulani wakafanya kosa fulani, wakataka kuadhibiwa na serikali za nchi hizo, lakini pengine kuna mkubwa fulani ndani ya serikali akaja tu akasema, jamani, achiani hawa, nitakwenda zungumza nao, mkapata nusura kwa sababu ya yule mtu wenu ambaye yuko huko. Kwa hiyo na sisi umati Muhammad tunayoyafanya hayapishani na nyumati zilizotangulia, lakini mpaka leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametubakisha tuko hai kwa sababu ya rehema za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nambari 28 ya surati 7, asema wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhiran walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Sadaqallahu alazim. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hatukukutuma wewe Muhammad ila ni kwa watu wote, bashiran, hali ya kuwa ni mbashiriaji, wa nadhiran, na muonyaji, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Kwa hiyo Allah anatuambia kumbe watu wengi hawajui kwamba huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kapelekwa kwa watu wote. Kwa hiyo twamkaribisha mama kwanza huyu aliyesilimu katika Uislamu, Kwamba karudi katika Uislamu kwa sababu alizaliwa katika jumbile la Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kwamba kila mtoto anazaliwa katika fitratul islamia, isipokuwa baba zake ndiyo yuwahidanihi, humfanya kuwa Yahudi au akawa Nasara au Majusi. Kwa hiyo yeye amerudi katika Uislamu. Twawakaribisha na wale wengine kama wapo pia warudi katika Uislamu ili wapate wokovu huko tunakokwenda kwenye maisha ya milele na milele. Allah pia vile vile amesema katika Surat Al-A'raf aya nambari 158, ya ayuhan nas, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, katika taukidi ya jamia, hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wote. Twawahimiza tena ndugu zetu ambao si Waislamu, huyu mtume ameelezwa ndani ya Qur'ani kuwa yeye ni mtume kwa watu wote. Kisha asema lahu mulku samawati wal ard, Allah ambaye ni wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu, hakuna Allah ila yeye, anahuisha na kufisha. Hiyo sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faaminu billahi wa rasulihi, basi muaminini Allah na mtume wake. Mtume gani huyo? Annabii al-ummi, huyu nabii al-ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, ambaye amwamini safi kabisa Mwenyezi Mungu na maneno yake yote ya Qur'ani Allah anayakubali, yani Mtume Muhammad anayakubali. Fattabi'uhu, basi mfuateni yeye Muhammad, la'allakum tahtadun, ili mpate muongoke. Mafuhumu ya aya inatutaka tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna faida gani kama tutamfuata mtume? Faida kubwa, ili Mwenyezi Mungu atupende lazima tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana hapa nataka nieleze kwamba kuna baadhi ya watu kumwambia hii ni suna ya Mtume Muhammad ifuate. Kwa mfano dogo tu hapa ilitolewa practical ya swala hapa wakati wa mchana. Sasa kuna moja katika sifa ya swala inatakiwa watu rusu sufufakum, safu zenu ni sunna kuziunganisha, japokuwa imekuja kwa amri, wanachuoni wamesema ni amri ya sunna. Ziunganisheni safu zenu, kisha mukurubishe baina ya mtu na mtu. Basi alitokea mzee mmoja asema, Mwenyezi Mungu hakutuumba sawa, wewe wasema tukae sawa, Mungu hajatuumba sawa, basi mtafuta nyundo utupige nyundo za kichwa ili utuike saizi moja, maana Mungu yeye katuumba mmoja mrefu mmoja mfupi, sasa wewe unataka utuke sawa. Huku ni kukejeli maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Yeye anatuambia ikeni sawa safu zenu, kisha muunganishe bega na bega. Kwa hiyo fattabi'uhu la'allakum tahtadun, mfuateni ili mupate kuongoka. Kuonyesha daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko manabii wengine wote, kwa sababu yeye tumesema kwamba yeye pia ni mbora kuliko viumbe wote. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mitume wote waliomo ndani ya Qur'ani wote anawaita kwa majina ya Adam, ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Lut, ya Musa, ya Isa na kadhalika na kadhalika. Wote wanaitwa kwa majina haya, ila Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye anaitwa kwa njia nyingine.
Kaitwa kwa jina Rasul na kaitwa kwa nabii. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilaika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Mwenyezi Mungu anamwita mtume wake kwa ya ayuha rasul. Huu ni kuonyesha ubora kuliko mitume wengine. Katika aya nyingine anasema ya ayuhan nabiyu, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna ila akhiri al-aya. Mwenyezi Mungu amwambia amwita mtume aseme, ewe Nabii Muhammad, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wote wa Kiislamu wateremshe shungi zao, wakivaa wavae shungi zao, waziteremshe, wafunike sehemu zao za kifua. Lakini baadhi wengi washakubali vao sitara la Kiislamu. Wengine ndio watakuwa kwenye gari wamuona atoa ziwa lake anyonyesha kama mbuzi vile. Huyu hajantambua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amwambia ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Ewe Nabii Muhammad. Kwa hiyo aya zote unakuta mtume anaitwa kwa ya ayuhar rasul, ya ayuhan nabii, kuonyesha kwamba mtume ni mbora kuliko viumbe vyote. La pili, nataka nikuambie ya kuwa Mtume Muhammad, ili ukubalike kwamba wewe ni Muislamu, lazima useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Hapo ndio tushakubali kibula, yani kama huyo aliyesilimu hivi sasa lazima atamke shahada hizo mbili. Kwa hiyo ili upate wewe kukubalika kwamba umuislamu, lazima utamke maneno hayo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Huyu ndiye ashrafi khalqillah. Lakini pia hatuwezi kuitana sisi ila tuseme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha usemeje? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Bila ya hivyo adhana haijakamilika. Bali si hivyo tu, na mtoto akizaliwa, kasi tunaomfanyia ya mwanzo twansomea adhana, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha tumwambia wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, kwamba waja duniani lakini kuna Muhammad ambaye ni mtume wa Allah. Twansikiliza neno hilo kwa mara ya mwanzo mtoto akiwa bado ni mchanga. Huyu ndiye ashrafi khalqillah. Kwa hiyo lazima tumfahamu. Kabla hujamfahamu hata Allah subhanahu wa ta'ala asema arifuni qabla an ta'buduni, nitambueni kabla hamjaniabudu. Kwa hiyo na sisi twatakiwa huyo mtume tumjue alikuwa nani, alikuwa na gredi gani, kwa sababu akthari ya heshima huwa inaondoka kwa mtu kutokumjua cheo chake. Hata mumeo kama humjui daraja yake, ukajua kwamba kumbe bila ya mume mimi siwezi kufanya jambo fulani, huwezi kumjengea heshima. Na mke kama humjui kwamba kumbe akiwa hayupo wewe watoto huwawezi, huwezi kumheshimu mpaka ujue kwamba mke wangu mimi ananisaidia sana, kwa sababu watoto watatu mie kuniachia asubuhi mpaka jioni mie nawapiga mara tatu. Yeye mchana wa kutwa anakaa nao na anawalea mpaka wafika jioni wakiwa salama. Kwa hiyo mpaka ukinjua heshima ya mke utajua zile kazi zake, na hapa ukinjua mume yale ambayo wewe huyawezi mpaka kutekelezea, utajua heshima ya mume. Kwa hiyo na sisi umati Muhammad, ili tunjue mtume ndiye atakayetusababisha siku kuheshimu maandiko yake, kujua kauli zake. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakakuthibitishia kwamba kuonyesha ubora hata baadhi ya ibada tunazozifanya, kama hujantaja Mtume Muhammad, ibada hiyo haithibiti. Kwa mfano, soma swala, wewe nenda ukaswali, halafu kwenye tahia utaje nabii mwingine yote asiyekuwa Muhammad, utakubaliwa?
Aliyetoa somo wakati wa mchana alisema salatu ala nabii ni nguzo. Kwa hiyo katika tahia ya mwisho mpaka umswalie Mtume Muhammad, useme Allahumma salli ala Muhammad. Ukisema hivyo ndiyo swala yako itafanyaje? Itakubalika. Hwesema hivyo swala yako vyovyote ulivyosali haitokubalika, hata kama ulisali kwa unyenyekevu wa kiasi gani. Huyu uweze ukasema uko sawa sawa naye huyu. Yuko kijana mmoja aliwahi kuniambia huyo mtume tuko sawa sawa. Nikataka mpiga kibao, maana najua kama katukana. Laala pengine alikusudia bilbashari kwamba yuko sawa kwa kuwa yeye kaumbwa na udongo na yeye kaumbwa kwa udongo. Lakini hata hivyo basi udongo wetu sisi na waliopita usawa sawa. Sie kila siku sindano tumboni, wapigwa sindano 6 7, hujazaliwa. Hivi mtume aliyesema bora ya karne ni hii niliyonayo mimi, thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu. Hujaona kwamba sisi ni tofauti na wao? Hata kuwa ya nguvu walizokuwa nazo mwilini pia ni tofauti. Yeye akiwatembelea wake zake, Bibi Aisha anasema akiwatembelea wote siku moja, si twaweza tena. Wanachuoni wametafsiri hapa, akiwatembelea kijimai au akiwatembelea kwa ajili ya hali, kila mmoja kapita mipito yake. Sasa ikiwa kwa jimai, si twaweza? Mke mmoja watafuta dawa za nguvu za kiume, wawili ndiyo kabisa. Yeye alikuwa na wake 9 na wala hakwenda kutafuta nguvu za kiume. Kwa hiyo hatuko sawa hata kwa nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anafunga, halafu anaunganisha zile funga. Naye kashawakataza maswahaba kwamba wasiunganishe funga. Wakasema ya Rasulullah, innaka tuasilu ya Rasulullah, mbona wewe waunganisha? Mtume anawaambia, kwani nani nyie na mimi tuliye sawa? Mimi Allah ninapolala at'amani llahu wa saqani, Mwenyezi Mungu ananilisha na kuninywesha. Sisi tunanyweshwa usingizini. Ukinywesha wewe usingizini, labda shetani ndio kakulisha. Asubuhi unakwenda mbweyu kushaumwa, maana kushalishwa kitu ni shetani. Sasa mtume alishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kuwa sawa. Na nitakayoyazungumza yatathibitisha kwamba hata nguvu za mwili hatuko sawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raghima anfu, kapata hasara mtu ambaye dhukirtu indahu falam yusalli alayya, mimi Muhammad nimetajwa mbele yake hakunisalia, kanyamaza kimya. Yani katajwa Nuhu usinsalie, hujapata hasara sana, lakini katajwa Muhammad ukanyamaza kimya, tumswalie Mtume Muhammad, basi hapo mwingenyamaza kimya tayari hasara ishafika. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Asema kwamba kapata hasara mtu ambaye mimi Muhammad nimetajwa mbele yake hakuniswalia, na kapata hasara mtu ambaye kawakuta wazazi wake wawili wako hai mpaka wakafa wasimuingize peponi, na kapata hasara mtu ambaye dakhala alaihi ramadhanu hatta yakhruja falam yughfara lah, yani imemuingilia mwezi wa Ramadhani mpaka ukamaliza wala akawa hajasamehewa dhambi, huyo kapata hasara. Sasa hebu nieleze na we babako kwa kuwa hakutajwa huwa wapata hasara gani? Babako kuwa hakutajwa kwenye sala. Huyu ni Muhammad ambao mwezi uliopita wengi wa Waislamu walikuwa washerehekea kuzaliwa kwake. Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat anatuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulihi, musitangulize chochote mbele ya Allah na mtume wake. Na hapa mafuulu bihi kaondoshwa kuonyeshwa kwamba chochote hatutakiwi kukitanguliza mbele ya mtume, si akwalin wala sauti wala tendo. Musitangulize chochote mbele ya Allah na mtume wake. Wattaqullah, mcheni Allah, inna Allaha samiun alim, Mwenyezi Mungu ni msikivu na ni mjuzi wa kila kitu.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamin, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, hata sauti mukidhihirisha mbele ya mtume basi amali zenu hazipo. Msizanyue sauti mbele ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dhikum li ba'd, wala msidhihirishe, msijihirishie sauti mkaitoa sauti yenu ikawa kubwa kama vile ambavyo mnavyojihirishiana nyinyi kwa nyinyi. Kwa sababu gani? Antahbata amalukum, amali zenu zitabatilika, na wakati huo nyinyi hamfanyeje? Hamtambui. Wa antum la tash'urun, hali hamjui nyie kwamba kumbe habari zabatilika. Huyu ni tofauti na sisi, huyu ndiye ashrafi khalqillah Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye tunatakiwa kumtambua na kumjua kwamba aha, kumbe hilo ni tamko la Mtume Muhammad. Kwa hiyo mimi ni salende tu. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kwa mtume sisi tunatakiwa tusalimike tu, tujisalimishe tu. Mtume kasemaje? Basi sisi tutii tu agizo hilo. Kasema tulilie mkono wa kuume, basi tule kwa mkono wa kuume, tunywelee mkono wa kuume. Sio unakunywa kwa mkono wa unakuta unakunywa juisi unapiga kwa mkono wa kusoto. Ukiambiwa mbona unanywelea mkono wa kusoto? Sasa huu nimeumbiwa wa kazi gani huu? Una kazi yake. Mbe hujui kazi ya mkono wa kusoto? Una kazi zake huu. Kwa hivyo lazima tutii tusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innal ladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillah, wale wanaozishusha sauti zao mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi ulaika alladhina mtahana Allahu qulubahum litaqwa, hao ndio Mwenyezi Mungu amezisafisha nyoyo zao kwa ajili ya ucha Mungu. Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, atapata msamaha na ujira ulio mkubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Waislamu, tukiendelea na mada yetu sasa, tunaonyesha miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba ni tofauti na wao, ni tofauti na mitume waliopita, ni tofauti na sisi umati wote wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali hatumzidi yeye hata kwa ucha Mungu. Usije ukafanya ibada zako ukaona kwamba kushafikia labda gredi na Mtume Muhammad au nusu ya Mtume Muhammad au robo ya Mtume Muhammad, hilo lisikupitikia katika akili yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, Abu Huraira siku moja anatueleza kwamba alikuwa na njaa sana. Sasa njaa ile ikabidi ende akakae katika njia ambayo watu wanapita, ili wakipita angalau wamuulize hali yake, ili apate mtu angalau akamsaidie kwa chakula. Basi Abu Huraira akasema, akapita Mtume Muhammad sallallahu, tumsalieni Mtume Muhammad. Basi kupita akamwambia, ya Aba Hirra, akamwambia labbaika ya Rasulullah. Aba Huraira akamwambia labbaika ya Rasulullah, akamwambia nifuate. Wanasema Abu Huraira kwamba yule mtume alimjua Aba Huraira kwa ana tatizo gani, kwa akamwambia nifuate. Kwa Aba Huraira akamfuata Mtume Muhammad. Tusikilizeni kwa makini, tuonyeshe kwamba huyu mtume si wa kawaida. Mtume sio wa kawaida. Basi alipofika mtume anaingia nyumbani kwake, Bibi Aisha radhiallahu anha anasema, ya Rasulullah, fulani amekuletea zawadi humu, mna kopo moja la maziwa humu ndani. Akamwambia he. Sasa Aba Huraira kupata taarifa kwamba kuna kopo moja la maziwa, anasema yeye mwenyewe sasa Abu Huraira anasema, he, Rasulullah, nishabwambwa mna maziwa na mie nina njaa Natarajia ya maziwa anipe mie, lakini kwa vyovyote atanambia nende kwa Ahlusufa. Ahlusufa ni watu walikuwa wakikaa kwenye baraza ya Mtume Muhammad. Hao kazi yao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi turiduna wajha wala ta'adu aynaka anhum, usiyapindukie macho yao kwa watu hawa maskini hawa. Basi akasema kwamba Aba Huraira analalamika humo ndani ya nafsi yake kwamba Rasulullah ananiambia kwamba atanambia tu ndio nikawaita watu wa Sufa, na maziwa haya kidogo wengine, na huenda pengine waje wanywe wao mimi nikose. Basi Abu Huraira, Mtume anaagizwa sasa, Abu Huraira nenda ukawaita ahlu Sufa. Kwa hiyo akenda, asema hakuna budi, maagizo ya Mtume ni yatekeleze. Kwa hiyo akenda kufika akawaita ahlu Sufa. Ahlu Sufa alikuwa kama watu 80 na kitu hivi. Kwa hiyo alivyokuja akawaambia, haya, wape hayo maziwa wanywe. Aba Huraira akawa anampa yale maziwa kopo moja, anampa mmoja mmoja mpaka anashiba. Kiswahili cha Kizanzibari anasema anasiza, maana mpaka anatosheka na yale maziwa. Anamwambia mpe mwingine, anakunywa mpaka anashiba, mpaka watu 80 na wote wanamaliza kwa ile gilasi moja ya maziwa aliyopewa zawadi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsalieni Mtume Muhammad. Huyu ndiye Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Gilasi moja ya maziwa wamekunywa watu 80 na mpaka anasema Aba Huraira, nikabakia mimi na Rasulullah peke yake. Watu wote wameshashiba maziwa, washarudi kwenye baraza. Sasa asema Aba Hira, asema labbaika ya Rasulullah, asema nimebakia mie na wewe sasa. Akamwambia sasa ishrab, hebu tazama hapa ile mahasinul akhlaq ya Mtume Muhammad, kwamba chakula kimeletwa, badala ya kunywa yeye kwanza kawapeleka watu wa Sufa wanywe wao mwanzo, kisha amebakia Abu Huraira na yeye amwambia Abu Huraira kunywa. Basi Abu Huraira anakunywa maziwa, kila akiatua akiweka chini Abu Huraira glasi kashakunywa, punzi hana tena, amwambia ishrab, kunywa. Yeye alikuwa anajua kwamba ana njaa yule. Anakunywa mpaka akishamaliza kashaweka chini, anamwambia ishrab, kunywa. Asema la ajidu maslaka ya Rasulullah, sipati tena pa kuyapenyeza ndani ya mwili wangu yashajaa maziwa mote. Asema haya sasa lete. Akamwekea kwenye kiganja chake, fahamidallah wasamma, akamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu, kisha akanywa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kwa sisi sote hapa hatuwezi, wala kwa wenginewe wote hawawezi. Huyo ndiye tunaitwa kwa tujue kwamba hatuko sawa sawa, na kilikataza jambo ukatazike nalo, na mpaka dunia itafika mwisho ataendelea kuwa ni mbora. Naangalia muda wangu usije ukapitiliza leo. Ndiyo maana siku moja katika vita fulani Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema katika kitabu kilichotungwa na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi, anacho kitabu kimoja cha kitauhidi kinaitwa Al-Qaulul Mufid fi Adillati Tauhid. Sasa Sheikh miongoni mwa aliyoyaeleza mule, anaeleza athari za kupuuza maneno ya Mtume Muhammad. Miongoni mwa hilo asema mtu mmoja aliambiwa satahubu hadhihi al-laila rihun shadidun, usiku wa leo kutavuma upepo mkali, fala yaqumanna ahadun, asije akasimama mtu yoyote. Waman kana lahu ba'ir, na aliyekuwa anangamia, faliaqiluhu, na mfunge. Basi Mtume anatabiri kwamba usiku kutakuja upepo. Huyu ni mtabiri wa hali ya hewa wa kikweli huyu, si hawa wa duniani hawa kawaida wanaotabiri halafu akisema mabadiliko yantoa vibaya kidogo. Yeye akisema kutakuja jambo fulani kweli tu. Sasa usiku ukavuma upepo mkali, bado dakika 8.
Ulipovuma upepo mkali, mtu mmoja akasimama, akachukuliwa na upepo, akapigwa kwenye jabali, akafa hapo hapo. Asubuhi alipopewa taarifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hadarun, huyo damu yake imemwagika bure huyo, kwa sababu kapinga amri yangu. Kwa hiyo lazima tuangalie sana kwa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumjue ni mbora na anayoyasema yana faida kwetu sisi. Mmoja shekhe pale alikuwa anaeleza kwamba mtu mmoja alikuwa anafanya kejeli kuhusiana na suala la mswaki, kupiga mswaki. Sasa yule bwana, wamepita kundi la kama mfano wa tablighi hawa, kupita wakamwambia, wakaeleza sababu na faida za kupiga mswaki. Yule bwana akasema, la astaku illa fi makharaji, asema mie sipigi mswaki labda huku nyuma. Muhuni huyu, yani kejeli, yeye asema yeye hapigi mswaki ila nyuma. Kwa hiyo akauchukua mswaki kweli akupenyeza huku kwenye matako yake huyu bwana kwa jeuri, kukejeli maneno ya Mtume Muhammad. Kwetu inatahadhari sana Waislamu, tukiambiana qala Rasulullah, basi uchukue uzito mkubwa sana. Basi ule bwana baada ya kusema vile akapata ugonjwa ambao ulisababisha kupata bakteria katika tumbo, kwenye chango zake. Mdudu huyo alikuwa anazitafuna chango, dawa zote zikamaliza, mpaka mwisho akaja akazaa mdudu mfano wa judhurin, panya dume, lile panya mapanya makubwa yale, sio huku kwetu hakuna mapanya buku tunaita, makubwa kabisa. Lina laha arba'atu niyabun, lina meno makubwa manne, halafu lina na miguu na nkia. Mwanamme huyo kazaa. Baada ya kuzaa pale pale mtoto wake akaona huruma na kilio, akaenda akampiga jiwe yule ndugu yake aliyezaliwa ambaye ni panya, akafa hapo hapo. Shekhe, ukitaka hayo maandiko nirejea katika hicho kitabu nilichokuelekeza, utayakuta hayo athari za kukejeli maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutahadhari sana na wanawake, msione kudharauliwa kama mumeo kanywelea mkono wa kulia, hata kama kina shombo, ukasema maana chombo changu unantilia shombo. Hapana, mbora kutekeleza agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akalilia kulia na akanywelea mkono wa kuume. Muhimize hasa afanye hivyo. Huyo ndiye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Abdullah, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Jabir bin Abdullah anatuambia katika siku ya vita vya Khandaq, siku ya vita vya Khandaq, Waislamu walianza kama hivi ambavyo dunia walikuwa wanakusanyika kwenda kuwapiga labda Iraqi, Afghanistan na nchi nyingine. Kwa hiyo na hao makafiri wa zama hizo walijikusanya wakasema, twende tukammalize Muhammad Madina. Hii habari ya dini yake tukishammaliza yeye basi na dini ishakufa, twendeni. Kwa hiyo wakashirikiana makafiri wa dunia kwenda kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikatolewa ushauri kwamba ulichimbwe Khandaq katika nchi yote. Khandaq lilikuwa na urefu takriban mita 5 na mita 8, kwendea urefu mita 8 na chini mita 5. Ilikuwa kazi ya usiku na mchana. Sasa Jabir bin Abdullah, pakatokea kudia mwamba, yani katika uchimbaji ulitokea jiwe kubwa lile zito ambalo kwa halichimbiki. Wakamwendea Rasulullah, hadhihi qudia, ya Rasulullah, huu mwamba badat umedhihiri katika khandaki, sasa basi nitakuja mie. Mtume akenda. Jifundishe hapo kwanza katika ile husnul khulq, kwamba kazi nzito kumbe atakiwa afanye bosi. Unaona, kazi nzito afanye nani? Bosi ndiye anayetakiwa. Hapa ilivyokuwa kazi ishakuwa ngumu, kaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda. Basi kufika akasema nitashuka mie kwenye khandaki. Akachukua miiwala, mtarimbo, akanyanyua, akapiga chini, lile jiwe likapasukilia mbali. Sasa kupasuka vile, Jabiri yupo anamtazama Mtume katika unyanyuaji wake wa mikono. Mtume alijifunga jiwe katika sehemu ya tumboni hapa. Sasa lile jambo lilinshughulisha sana Jabir bin Abdullah. Sema kumbe Rasulullah ana njaa kiasi kile mpaka akajifunga jiwe. Sasa tusikilizeni hichi kisa na itakuwa ni cha mwisho kwa mujibu wa dakika nilizopewa. Basi alhamdulillah, Jabiri akasema, ya Rasulullah, naomba ruhusa uniruhusu niende nyumbani mara moja. Akamwambia haya, nenda. Alipofika kwa mke wake asema, halaindaki shay, kuna chochote kitu humu ndani? Akasema ipo pishi moja ya ngano ya ata, ngano ambayo haijakobolewa, na halafu kuna buhaima, kijinyama kiduchu tu hapo, ni tasghiri ya bahima, inaitwa buhaima, kijinyama kiduchu, kibuzi ambacho kiko pembeni hapo, ambacho hata machungani hakikufika, kikinazoea pale pale nyumbani. Akasema basi nitakichinja hichi. Akakichinja kile kinyama na mkewe akasaga ile ngano yenyewe, au kazi zote pengine alizifanya yeye, kwa sababu zimekuja riwaya tofauti tofauti. Katika riwaya moja anasema nilivyomaliza mimi kutengeneza hichi kibuzi, basi na yeye kashamaliza kusaga. Kwa akamwambia sasa nenda ukamwite Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mwite yeye na mtu mmoja au wawili tu hivi. Ushasikia mume wangu? Akamwambia naam, ushasikia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jabiri akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika fasarara, akamfanyia siri, akamwambia Rasulullah, nje kule nyumbani mara moja kuna nimetengeneza kijichakula kidogo tu, tuaimun. Asema tuaimun, kitasghiri ya taam. Asema tuaimun, kuna kijichakula kidogo, kwa hivyo nimekiandaa kwa ajili yako wewe na watu wawili watatu, kama ni sapota tu wakufuate. Akamuuliza ni kipi hicho chakula cha? Asema kijibuzi kidogo tu hivi na pishi moja ya ngano. Asema kathirun tayyibun, asema ni kingi halafu safi hicho chakula. Kuondoka asema ya ahla khandaqi, enyi wa ahla khandaq, enyi watu wa Khandaq, kad sanaa Jabiri suran, yani Jabiri kafanya karamu, haya bina twenzetuni. Jabiri anakimbilia nyumbani, kufika kule aona muhajirina na ansari wote waja. Haya, mume wangu mvipi? Habari ishakuwa nzito. Mtume aja na kaumu yote, muhajirina na ansari wote na walio pamoja nao wote waja huko, tutawafanya vipi? Asema hukumpa taarifa? Asema nilimpa, nilimwambia kwamba nkijibuzi kiduchu na ngano pishi moja. Mtume bahati kashafika, shafika, asema nionyesheni burmatakum, hicho chungu cheni nionyesheni. Akaonyeshwa hichi hapa kinachemka chemka. Asema basi la tanzilu, msije mkakuepua, kiacheni hapo hapo. Halafu kanichukulie, akachukua ile mikate ile unga ule wa ngano akaubariki. Kilugha ya Kiswahili tunasema kuibariki, maana alifanya kama atema mate hivi akaushikashika. Akasema nenda ukatafute wapikaji wa mikate waje wakusaidie. Asema ilianza kupikwa mikate ile na supu ile, akaanza kutiliwa ashru itini ashara, niletee 10. Wangia watu 10 wanakunywa supu mpaka wanashiba na mikate. Chungu kinachemka pale pale kwenye jiko. Etini ashara, lete 10 wengine, mpaka wakamaliza watu wote. Tumsalie Mtume. Mpaka wanamaliza watu wote. Kam adaduhum, mwajua walikuwa idadi ya watu gani? Anasema kwamba wahum ulufun, na walikuwa zaidi ya 1000 au walikuwa 1000. Watu 1000 wanakunywa kijibuzi ambacho hakifiki kilo 5, na wanakunywa mikate pishi moja watu 1000 nzima. Huyo ndiye Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo pale tukiwaambia jamaa qala Rasulullah, Mtume kasema kadhaa kadhaa kadhaa, usigenganishe tena na mtu mwingine wala mawazo yako wefuata tu kama walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa hawajadili, Mtume kashasema basi. Kama huyu, kama wewe ungepinga, ungesema ya Rasulullah, niachia mia ya gilasi moja tena nikaita watu wengine.
Yule Abu Huraira engesema ya Rasulullah, ni hapa 100 yanitosha, lakini kenda kueta watu wa Sufa wakaja wakanywa wote wakashiba, na yeye akapata na mtume akapata hayo hayo. Na huyu Jabiri kijibuzi kile kisha kaachiwa yeye na mke wake wapige supu nao na majirani waliokuwepo. Kwa nani? Kwa huyo huyo mbuzi mmoja. Huyu ndiye Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tumsalieni Mtume Muhammad. Kwa hivyo Waislamu, leo nataka nifikishe hapo mada yangu kwa mujibu wa muda. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutoshekeni na hapo. Leo muda wetu ni mfupi, kwa hiyo inshallah si haba hapo, tutaonana mwaka wengine tukiwa tuko hai. Mwenyezi Mungu atukutanishe. Wallahu a'lam. Inshallah.
Asante. Na tangazo.